Endelea mtu wa Mungu, usinyamaze kimya. Hakuna wakati mwingine, wakati mwingine, wakati ndio huu. Endelea kumuita Bwana, maana hakika lazima utatoka katika vifungo mbalimbali. Wewe shughulika na jambo lako ambalo limekuwa ni gumu, Bwana leo anaenda kulifanya wepesi kuanzia leo. Mikono iliyofichwa lazima litatoka sasa. Mikono iliyofichwa yenye balaa, mikosi, mikono iliyofichwa ambayo imepakwa vitu vya ajabu ajabu, mikono iliyokuwa na unajisi, hakika siku ya leo unang'olewa huko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yakini jasho lako limefutwa kwenye mikono yako, lazima itarejea sasa. Ya mikono yako imekuwa mikono ya uharibifu. Unapofanya kazi, kazi inaharibika, pesa zinapotea. Roho ya chuma ulete imetawala kwenye vitanga vya mikono. Roho ya chuma ulete imekamata mikono yako, ndio maana kile unachokifanya hakisongi mbele, kinaharibika baada ya siku. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hivyo vidole unavyovisikia vinachoma, hakika hivyo vidole vina shida, vimeingiza kitu, imeingiza roho ya uharibifu ndani ya hiyo mikono. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, endelea kumwita Bwana, maana Mungu anaendelea kutenda. Ndio, endelea, endelea, paza sauti yako mbele za Bwana, maana yuko arejeshaye mikono yako, yuko arejeshaye baraka zako, yuko arejeshaye vitanga vya mikono yako, yuko arejeshaye kila ukikamata pesa katika mikono hiyo, mikono yako inapoteza. Ni hasara kila wakati, ni hasara imejaa katika mikono yako. Endelea, endelea, hiyo madhabahu ivunjike katika mikono yako, mikono ya uharibifu, mikono ya uharibifu, mikono ya uharibifu, mikono ya uharibifu, mikono ya uharibifu iondoke ndani yako, mikono ya uharibifu iondoke ndani yako, mikono ya chuma ulete iondoke ndani yako, mikono ya uharibifu iondoke ndani yako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kusema na Bwana, usinyamaze, usinyamaze. Paza sauti yako, paza sauti yako mbele za Bwana. Hitaji, hitaji, maana kuna vifungo ambavyo vinaondoka ndani yako. Vifungo vya hasara vitaondoka ndani yako. Vifungo vya chuma ulete vitaondoka ndani yako. Maana una mikono bandia, wengine wana mikono bandia, mikono bandia iko ndani yako, mikono bandia ambayo umebandikizwa, mikono ya bandia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu inapenya katika mikono hiyo. Damu ya Yesu Kristo inapenya katika mikono hiyo. Hayo mafuta inavunja kila nira iliyo ngumu iliyoko katika mikono yako. Endelea kumuita Bwana, endelea kumuita Bwana, endelea. Damu ya Yesu inatawala katika mikono yako. Mafuta yanavunja kila nira iliyojificha kwa siri. Kila unachokifanya kionekani. Kazi yako ni kupoteza tu. Ni mikono yako ina shida, mikono yako inapoteza, mikono yako inapoteza, mikono yako inapoteza. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu ya mikono imegusa. Kuna kitu ambayo mikono yako imegusa, mikono ya uharibifu, mikono ya hasara, mikono ya hasara, mikono ya hasara. Kata hiyo hali ya hasara katika mikono yako. Kata hiyo hali ya hasara katika mikono yako. Kata hali ya hasara, hali ya chuma ulete. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu inapita katika vitanga vya mikono yako. Ruhusu moto wa Roho Mtakatifu pita katika mikono yako sasa. Moto wa Roho Mtakatifu ishuke kutoka mbinguni, ipenye kwenye vitanga vya mikono yako. Ruhusu sasa kwa jina la Yesu, isiwe ndio kupoteza kila wakati. Kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea, endelea. Kila ukiweka biashara isongi mbele, biashara yako inaendelea kufifia tu, biashara yako inaendelea kupotea tu. Ni kwa sababu gani? Mikono yako ni michafu, mikono yako imekamatwa.
Mikono yako imechukuliwa kilichoko katika mikono yako. Mpaka umeona ya kwamba unalogwa ulogwe, mikono yako ndio ina shida. Mikono yako ndio inaleta roho ya hasara. Kwa jina la Yesu. Endelea mtu wa Mungu, usinyamaze kimya. Endelea kusema na Bwana, maana amesema ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Akasema leteni hoja zenye nguvu, naye peleka mbele za Bwana, usichoke. Usichoke mtu wa Mungu. Yakini hata unatafuta kazi upati kazi kwa sababu gani? Mikono yako ni michafu. Yakini unafanya biashara, biashara inakufa kwa sababu gani? Mikono yako imeshaharibiwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumwita Baba, endelea kumwita Mungu, endelea kumwita, maana anaweza yote katika yote. Endelea kumwita, maana ni mtengenezaji. Endelea kumwita. Wewe mwanafunzi, ita hiyo damu ya Yesu Kristo ili kupa wepesi ya kuandika darasani, ya kufanya mambo yako. Endelea, endelea mtu wa Mungu, ombea mikono yako, mikono yako ifunguke, mikono yako iwe tayari. Ndio, usinyamaze.
Asante. Huyu mwenyekiti.